Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha unafanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako ili kujua kama tatizo ni kweli kioo kilichovunjika. Unaweza kutembelea maduka ya vifaa vya kielektroniki au huduma za ukarabati za ndani ili kupata makadirio ya bei. Kawaida, ukarabati wa kioo unaweza kugharimu kati ya shilingi 15,000 hadi 30,000 kulingana na eneo na aina ya kioo unachohitaji. Hatua ya moja, andaa vifaa vyako. Unahitaji zana kadhaa kabla ya kuanza. Zana hizi ni pamoja na screwdriver ya Phillips, kisu cha plastiki na kioo kipya cha Asus 412F. Hakikisha kioo chako kipya kinapatikana kabla ya kuanza mchakato. Hatua ya mbili, zima kifaa. Zima Asus 412F yako na unganisha kwa njia ya usalama ili kuepuka ajali yoyote. Hatua ya tatu, ondoa betri. Kama kifaa chako kina betri inayoweza kuondolewa, iondoe ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya kazi. Hatua ya nne, ondoa kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver yako kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Baada ya kuondoa screws hizo, tumia kisu cha plastiki kuondoa kifuniko kwa uangalifu. Hakikisha huharibu nyuzi za plastiki. Hatua ya tano, fikia kioo. Baada ya kufikia sehemu ya ndani, utaona kioo kilichoshikiliwa na screws na nyaya. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia kioo. Hatua ya sita, ondoa kioo kilichovunjika. Kwa uangalifu, ondoa kioo kilichovunjika. Hakikisha unashughulika kwa makini ili usijeruhi. Ukiona vipande vya kioo vilivyovunjika, tumia mikono ili kufyonza vipande hivyo ili kuepuka ajali. Hatua ya saba, weka kioo kipya. Chukua kioo kipya na uweke mahali pake. Hakikisha kioo kimewekwa vizuri na kila kitu kipo katika nafasi yake. Hatua ya nane, reassemble kifaa. Rudisha screws zote na hakikisha kifuniko cha nyuma kimefungwa vizuri. Hatua ya tisa, washa kifaa. Baada ya kukamilisha mchakato, washai Asus 412F yako na uangalie kama kioo kipya kinafanya kazi ipasavyo. Hatua ya 10, msaada wa baada ya ukarabati. Ikiwa unakabiliwa na matatizo yoyote baada ya kubadilisha kioo, usisite kutafuta msaada wa kitaalamu. Huduma za kuchukua nyumbani zinaweza kuwa chaguo nzuri ikiwa huwezi kufanya kazi hii mwenyewe. Kwa kuzingatia hatua hizi, unaweza kubadilisha kioo chako cha Asus 412F kwa urahisi na kwa ufanisi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.